Na kwani nimekataa kwenda bwana afande, hizo zinacheza naenda mwenyewe.
Acha uje. Unasikia, ungejaribu kuwa mpole. Sawa? Kuwa mpole ufike kituoni kwa ustaarabu zaidi. Utaumia.
Hey, jamani. Samahani. Naona mmemkamata kijana wangu. Sijajua changamoto ni nini?
Sisi hapa ni maaskari kutoka kituo cha kati, na kijana wako anahusika na uvutaji wa bangi pia na utekaji na ukabaji. Na kuna wengine tumewakamata huko ndo wamemtaja kama muhusika. Hivyo tunambeba kwa ajili ya upelelezi zaidi.
Kosa lipi? Mwanangu hajawahi kujihusisha na masuala ya wizi hata siku na hii. Muda wote yuko nyumbani, akitoka kazini nyumbani. Haya kai muibia nani? Mna vidhibitisho gani? Mnakuja kwa watu watupu, mnakuja kwa mtoto wangu, naomba muache mtoto wangu kabisa. Banyarobi.
Nisikilize vizuri mke wangu. Hili ni jeshi la polisi na lipo kwa ajili ya ulinzi wetu sisi raia na mali zetu. Kwa hiyo kufika mpaka wamemchukua huyu, maana yake tayari wameshafanya uchunguzi na kuna kitu wamebaini juu yake. Na unatakiwa uelewe kwamba jeshi la polisi lenyewe limemchukua kwa ajili ya uchunguzi, sio limethibitisha ni mwizi, linamtuhumu. Sijui umenielewa vizuri? Lakini nataka nikukumbushe mke wangu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Nilikuambia sana kuhusu mwanao makundi makundi. Kwa hiyo hiki kinachoenda kumtokea leo ni matokeo ya kitu ulichokitetea wewe.
Lakini
kila mmoja atavuna alichokipanda. Tuiachie serikali idili naye. Akiwa anaonewa ataachiwa, akiwa ana makosa atahukumiwa. Mimi sina cha kupinga na sina cha kutetea. Samahani mafande, mnaweza tu mkaenda naye, mimi nitakuja kumuona huko huko.
Wait. Mimi najua hizi ni fitina za watu, kisa mimi Mnyamwezi ndio maana wakawa wananiletea fitina eti kwamba mimi nimeanza kuwa mkabaji au nini. Lakini mimi yangu mambo sina kabisa mzee Faze.
Sasa wewe Unyamwezi wako utaenda kuuelezea mahakamani. Mahakama ikikuelewa watakuachia. Nitakuja kumuona baadaye, twende ndani.
Tangulia huko. Mambo taelezea mahakama.
Naenda sasa, naenda sasa.
Kupiga mitama. Twende.
Afande, mimi siwezi.
Twende, tutaenda mahakamani.